Ufupi tu kwa jina mimi naitwa Philbert Bilio, ni mzaliwa wa Kigoma. Kwa mpira nilioona wa leo, kulingana na jinsi ambavyo nimeona Simba na Azam walivyokuwa wakicheza, kwa ufupi tu Simba kwa sasa hivi ni timu
Endelea wewe, achana.
kwa sasa hivi Simba ni timu ambayo sasa hivi imeshuka kiwango kwa jinsi nilivyoona mimi. Yaani kulingana na wachezaji wanavyocheza, combination hawana. Kwa maana nyingine sasa hata usajili uliofanywa na Simba ni usajili mbovu. Wachezaji wote waliosajiliwa na Simba sioni kama kuna jipya ambalo limetokea. Kwa ufupi tu Simba sasa hivi inatakiwa arudi nyuma wamwangalie kocha anafanya nini. Au sio?
Unafikiri Simba wanaweza kuwa mabingwa msimu huu?
Kwa msimu huu Simba hawezi kupata ubingwa. Kwa sababu mimi na uhakika mabingwa wataendelea kuwa Yanga tu kulingana na mechi ambayo nimeona mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Azam, Simba hawezi kuwa mabingwa hata siku moja.
Unazungumziaje Simba kushangilia draw baada ya kupata
Timu mbovu, asilimia kubwa ya timu mbovu ndivyo wanavyokuwa. Yaani wanapopata matokeo ya sare mara nyingi waga wanashangilia sana. Kwa sababu ni sare ambayo hawakuitegemea. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, dakika za mwisho ndio wanabahatisha goli. Goli yenyewe la kubahatisha tena offside ile. Kwa hiyo kwa maana nyingine Simba ni timu mbovu vile vile tu, mimi naendelea kusema.
neno moja kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi kwa ufupi nawapa pole. Kwa sababu wanashabikia timu yao wakati wanajua timu yenyewe mbovu. Kwa hali ilivyo leo ilikuwa inatakiwa Simba wajipe pole wao wenyewe kwa kuona timu yao kwamba ni mbovu.
Kwa jina naitwa Nao Goa. Mimi nasema hivi, wazungumza kwamba Simba bora, Simba bora, Simba kwa miaka 5 yote hautochukua kombe. Yaani Simba na lawama kwa marefa na lawama wale wao kwamba wanaonewa, lakini kikawaida kwamba katika familia ukiwa maskini basi mara nyingi sana wote walaumu sana ndugu zako. Wajitahidi sana kutafuta, wasitafute lawama kwa marefa.
Wewe unapoangalia tatizo la Simba ni nini hapa?
Tatizo la Simba hawana scout mzuri wa kuchagua wachezaji. Ndio sababisha wanaleta wachezaji kwa wanaleta wabovu. Hatima yako na marefa. Ndio hayo nimekuambia kwamba ukiwa kwenye familia wewe una uwezo, huwezi kutafuta. Utalaumu ndugu, utaona kama ndugu anakuonea, akusaidii, kumbe wewe wajibu wako atakuwa utafute upate kama unavyofuata wenzio. Ndio shida ya Simba.
Kwa hiyo Simba sasa wewe unapowatazama watawasumbua kuchukua kombe au ndo?
Simba hawezi kuchukua kombe, hata nafasi ya pili wapate.
Hata umesema kweli.
Kwa sababu kwa mpira unaocheza ule, kazao lawama tu, kazao lawama na marefa. Wanashindwa kuingiza goli mpira golini, wao kazao lawama na marefa. Hawezi kuchukua kombe. Wanataka warudi nyuma wao, watafute wachezaji wacheze mpira, wasilaumu wao marefa.
Wewe ulipotazama Simba si wamenyimwa penalti, wamenyimwa na nini?
Refa mwanadamu. Kuna mengine hawapa, ingine mbona ile foul kawapa wameshinda. Yale madogo madogo yanakosea kama mwanadamu lazima akosee. Wanategemea refa atakuwa 100%. Hicho kitu hakiwezekana, unaweza hivyo ni Mungu tu.
Kwa hiyo sasa wewe neno moja kwa mashabiki wa Simba, unawashauri nini mashabiki?
Mashabiki wa Simba waache lawama. Washauri viongozi wao watafute wachezaji.
Au sio?